Yes bwana, mama yake na Stephane Aziz Ki the Master Key, mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans, mama yake ameweza kuandika ujumbe mzito kwelikweli juu ya Engineer Hersi Said kuandaa au kuruhusu au kusimamia ndoa ya Stephane Aziz Ki bila yeye au bila ruhusa yake yeye mwenyewe. Ujumbe mzito ambao ameweza kuandika mama yake na Stephane Aziz Ki, amesema kwamba kama familia hatujaridhishwa kuhusu harusi hii na kijana huyu anayeitwa Engineer Hersi Said ni mwongo mkubwa sana mbele za Mwenyezi Mungu. Hersi, ngoja nikuambie kitu. Wewe si mtu wa kuandaa harusi ya mwanangu. Wewe ni kiongozi maskini tu anayetamba kwa moto, kwa damu, lakini pia kumweka kijana huyu Tanzania. Unaweza kumwandalia harusi yako ikiwa ana furaha, alhamdulillah, lakini usiseme jambo ambalo si la kweli. Unatumia maisha yako kwa uongo, ndio sababu hupaswi kuhusisha familia hii ya thamani katika upuzi wako. Sawa, akaweka alama ya question mark. Lakini pia akazungumza, usijali mkato, utaamka, Mungu ni mwema. Vipi nikupe tu ruhusa ya kufanya harusi na mimi sipo? Jinsi gani kuja? Lakini pia ameweza kuzungumza kwamba msichana anawezaje kutaka mwanaume na kuolewa bila kujaribu kujua familia. Lakini pia ameweza kuzungumza kwamba ilikuwa juu ya mkataba, kazi na mpira wa miguu, ndivyo hivyo kama nyie ambapo mmeweza kuvifanya. Mama yake inaonekana hajaridhishwa na kile kitu na kitu ambacho Engineer Hersi Said, ambapo ndoa hii Engineer Hersi Said ameweza kuzungumza kwamba ataisimamia, yeye atakuwa mzazi, yani mzazi wa mtoto ambaye anaoa atakuwa ni Engineer Said, yani mzazi ambaye anasimamia ndoa hii. Kwa upande wa Stephane Aziz Ki atakuwa Engineer Hersi Said. Na mama yake ameweza kuandika ujumbe mzito kweli kweli, huwa akimshutumu kwamba Engineer Said kitu ambacho ameweza kukifanya sio kizuri. Lakini pia ameweza kuzungumza kwamba mvulana ana wajomba wengi, huwezi kuwa mtu wa kuandaa harusi yake, huwezi kuwa mtu wa kuleta mahari, hapana, huwezi. Wewe si sehemu ya familia yangu na hautawahi kuwa sehemu yake. Wewe ni mbaya sana kuwa sehemu yetu, hatupendi watu wajanja wajanja. Lakini pia ameweza kusema kwamba kwa upande wangu nilipewa taarifa kwa mara ya kwanza kupitia mitandao ya kijamii na nilimpongeza mwanangu licha ya yote. Kisha akaamua kunifahamisha, lakini nilikuwa kwenye mission ya zamu huko Dakari na niliondoka jana. Niliomba kubadili tarehe maana nilipata taarifa kwa kuchelewa sana. Nilihitaji kujiandaa, kwa hiyo wanapaswa kubadilisha tarehe ya ndoa. Mama yake ameweza kusema kwamba alipata taarifa siku zilikuwa zimeenda, lakini pia aliomba awali, aliomba kamati ambayo imeweza kuandaa ndoa hiyo iweze kuahirishwa, yani ndoa iweze kusogezwa mbele, lakini ni kama watu hawakuelewana na Engineer Hersi Said. Inasemekana kwamba yeye ndiye ambaye ameforce ndoa iweze kufanyika mapema na mama yake, kitu ambacho hajakifurahia, kitu ambacho hajaridhishwa nacho, kwa sababu ndoa imetokea au anaenda kufunga ndoa bila kuwepo mama yake, lakini pia bila kuwepo baraka za mama yake. Hayo ni maneno ambayo ameweza kuandika kupitia mitandao ya kijamii akisema kwamba Engineer Hersi ni mtu mbaya na kitu ambacho aweza kumfanyia mwanae Mungu atamuepusha nacho, kwamba sio kizuri na Mungu atamfunulia huenda mama yake, kwamba huenda Engineer Hersi Said ameweza kumfanyia kitu kibaya Stephane Aziz Ki, lakini pia huenda mama yake huenda sababu yote ni kutokutaka mama yake kuwepo katika harusi hiyo ambayo leo Stephane Aziz Ki alikuwa anapeleka mahari Kwao na Hamisa Mobetto. Lakini pia kesho ni ndio siku ya ndoa, yani siku ya kufunga ndoa, lakini pia tarehe 19 itakuwa ni siku ya celebration, siku ya kufanya sherehe. Mama yake ameweza kuongea mengi na mengi, kuandika mengi na mengi zaidi. Hii ni BeaTV, ni kusia au nikombe usipite au usikose bila kubonyeza neno subscribe.